Hongera sana, maana umekuwa muumini mzuri sana. Hongera. Lakini nilikwambia ni rahisi sana kuweza kuuzunguka mbuyu kuliko kuukumbatia. Umeona eh? Umeona?
Hata kama tumefeli hatua ya kwanza, hatuwezi kufeli kabisa. Tutapambana, tutajitahidi, atakaa sawa na atarudi kwenye hali yake. Lakini si uliniambia kwamba nyumbani umemwacha mama?
Nikwambie kitu rafiki yangu, ukweli uliopo simuamini kabisa sasa hivi mama yangu.
Alafu acha kuwadanganya, acha kuwadanganya. Tunawaambia hayo ni maisha yako umechagua, wakati umejichanganya. Wewe umejichanganya. Tena umejichanganya.
Maana nimeona kabisa imani yake hainiridhishi mimi kumpa nafasi kubwa kukaa na kaka yangu. Chochote naweza kukiamua kwake. Nahitaji kumwangalia kaka yangu kwa jicho la tatu wakati wote niwe naye. Na nia yangu kabisa ni hakikishe yuko salama.
Da, ni sawa. Hebu tumwachie Mungu, maana Mungu ndo anayemjua Jeje zaidi kuliko sisi. Mungu atamsaidia, atamtetea, atamlinda, wala hata usiwe na hofu. Tuzidi kupambana tu.
Natamani sana Mungu amwangalie kaka yangu kwa jicho la tatu.
Haujanikomoa Mapunda. Haujanikomoa, nikwambie kitu kimoja. Haujanikomoa. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio Ibilisi. Sifa ya Ibilisi ni kuogopwa. Haujasikia taarifa zangu? Ungekuwa umenikomoa ungesikia. Unanisikia? Na ndio maana haujanikomoa. Na hivi karibuni nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe utanipigia magoti mimi. Nipo nyumbani kwangu nitakusubiri. Hivi karibuni tu.
Mimi
Ndio nakwambia.
Ngoja tuone.
Sawa.
Ngoja tuone. Si unataka kufanya mapinduzi? Ngoja tuone.
Nakwambia. Mimi ndio Ibilisi Mapunda. Siogopi dudu wala mende. Na hivi karibuni nikwambie kitu kimoja. Nitakufanya mtumwa wangu.
Unajua bwana, kiukweli uzuri huwa haufichiki. Hata wewe kwa mtoto mdogo ukimwona tunajua ni mzuri. Ndivyo ilivyokuwa wewe rafiki yangu.
Bwana mimi sitaki. Kwa mimi mzuri? Hebu acha mambo yako bwana.
Eh? Naona sasa.
Lakini unajua kuna jambo aliko sawa. Hivi nyinyi wanaume wa mji huu mnashindwa mkaungana wote kwa pamoja mkamteketeza yule ibilisi?
Kula mwanangu. Mama, hujatia sukari. Kula hivyo hivyo baba. Tia chumvi ya mawe huo. Kula pata nguvu. Kunywa wanangu. Karibuni wanangu.
We mama wewe. Mimi sina shida na mama kama wewe.
Maana unajua ibilisi sasa hivi amekuwa tishio. Tena hasa kwa sisi dada zenu na mama zenu. Mimi mwenyewe binafsi nikimwona tu ibilisi yule nageuza njia tena nakimbia mguu vunjiki. Ibilisi sasa hivi amekuwa ni tishio sana. Na isitoshe imepelekea mpaka kwa yule rafiki yenu Jeje. Sasa hivi yupo kitandani. Aliyesababisha hivyo ni nani? Ibilisi na ushirikina wake.
Wewe. Hivi inawezekana kweli?
Mama usiyekuwa na haya hata huruma na watoto wako.
Daila, umeona? Umehakikisha? Nilikwambia Jeje atakuwa salama. Mungu ndo anayemjua Jeje zaidi kuliko sisi, umeona? Kama umeona, Naomba tena tukaendelee na harakati zetu.
Daida mwanangu.
Kwa nini siwezekane? Yaani unaambiwa Ibilisi sasa hivi ni mshirikina na yeye ndo amemloga Jeje. Yaani unavyoambiwa Jeje haamki. Yaani ndugu zake sasa hivi ndo wanahangaika na Jeje, wamfanyie kila kitu. Hivi hilo swala mnaona nini nzuri? Mnashindwa nyinyi mkaungana wote kwa pamoja mkasema sasa sisi leo tunamuua huyu Ibilisi. Mnashindwa?
Kidawa. Nisikize kama kitu kimoja. Unajua mtaka nyingi na saba ufiko na mengi misiba.
Ukimaanisha?
Na Waswahili wanasemaje? Ndondondo si chururu. Hapo kwenye swala la ushirikina hapo. Labda mimi nikuulize swali moja. Ingekuwa swala la kibinadamu ya kawaida tu hii, tungesema sawa ni binadamu ya kawaida, tutaungana na wanaume wote, tutaungana na wanaume wote kwamba leo Ibilisi tunamuoa. Lakini ushasema mambo ya uchawi. Hivi wewe unajisikia unachokiongea hiko?
Lakini mimi nilikuwa sina nia mbaya mwanangu.
We mama wewe. Sijaja hapa kwa niaba yako. Na kwa sasa nahangaika na harakati za kutaka kumsaidia kaka yangu. Na sitaki unipotezee muda.
Dada.
Nani ambaye anaweza kupigana na uchawi? Hiyo serikali yako tu haiamini uchawi. Sasa wewe kwa nini unaamini uchawi?
Ha? Kwa hiyo unataka kusema mkiungana wewe, mkiungana na kule na kina Ibra huku mkasema sasa sisi leo tunamtokomeza Ibilisi, mnamshindwa? Mkiwa nyinyi 15 Ibilisi yule peke yake mnamshindwa nyie?
Sikiliza. Alafu hata huyo Jeje. Hata huyo Jeje huyo. Jambo lake atalijua yeye mwenyewe na maisha yake, kwa sababu mtaka yote ukosa yote.
Jionyeshe uji dada.
Nakuja kaka yangu, subiri nakuja.
Endelea.
Sasa kama Jeje amekuwa vile, mimi nitakuwaje kwa Ibilisi? Sikia nikwambie. Haya mambo achana nayo. Kwa sababu hata mimi naona kabisa hayanihusu. Kwa sababu naamini kabisa nikiendelea kumfuatilia Ibilisi na mimi ndo atanifuatilia. Sasa bora nijiweke hivi hivi tu nionekane mtu ambaye kama vile sieleweki. Pengine baadhi akaniacha na nikawa mtu wa mwisho kabisa kupata na matatizo. Kwa naona mimi na matatizo. Sasa kuna kitu pengine Jeje kamfanya Ibilisi.
Jeje ana kitu gani Jeje cha kumfanya Ibilisi?
Ndio jiulize sasa, kwa nini asinifanye mimi? Mimi Ibilisi simuogopi.
Haya sawa, maana wanaume wa kijiji hiki tena mmekuwa balaa.
Hata wanawake wa kijiji hiki mmekuwa miausho.
Maro, jambo mwanangu. Mimi sina kusalimia mama yako, unataka kunitikia kwa nini? Maisha gani unayoishi haya? Mwangalie kwanza udende unavyomtoka. La! Kwenye familia babako hata siku moja sijawahi kumuona mtu wa design hii. Hata mimi kwetu mambo kama haya hamna. Wewe umeyapata wapi haya?
Baba kanipiga mkongoja yake. Baba yako yuko wapi? Baba mzunguko yake. Shule hajaanzisha kinga sema hivi, utasoma lakini maisha yako bado magumu.
Haya maisha mabovu. Alafu na ile jina la Ibilisi. Ibilisi sawa na shetani. Eh? Ibilisi sawa na shetani, wewe umelipata wapi ile jina? Mtoto umekuwa mbaya. Wewe mimi nilikuzaa hivi wewe? Kwa nini unaishi maisha kama haya? Unatuzalilisha kwenye familia kwa sababu gani? Yaani wewe unatafuta matatizo. Na nakwambia hivi, mama hata siku moja hajawahi kwenda kwa mganga, kwenda kumloga, kuchukua uchawi kuja kumloga mwanawe. Ila mama moyo wake ukikunja ni sawa na uchawi.
Mimi namuonaga babako anabeba mitungi, kwani ule mtu wa mazoezi? Ndio mazoezi yake mengine anachukua nyororo anazungushia kila mtu, alafu anajifunga na mikononi alafu anajivuta.
Kaka samani. Habari yako?
Salama.
Samani nimekusimamisha. Nilikuwa nataka Kuuliza hivi bado unaendelea na kazi zako za upashikuna?
Hapana,
Alafu lingine sasa, hapo ulipofikia pabaya, umeshaanza kuingilia kwenye familia za watu. Hata mtoto wa watu jeje unamtesa.
Fadhili, hapo unafanya nini?
Piga stori.
Mama alikwambiaje?
Nisicheze na mtu Ibilisi.
Hapo unafanyaje?
Cheza naye.
Nitakupiga mikofi sasa hivi atondoke nyumbani.
Nilijua bado unaendelea. Kwa maana unavyotuona hapa si watu wa kula, wa kusimama, wa kulala. Sisi ni kiguu na njia. Ibilisi anatunyoosha. Rafiki yangu hapa anauguliwa na kaka yake, lakini maradhi yenyewe ni ya kishirikina. Msababishaji mkuu ni huyo Ibilisi. Tunahangaika sana. Ndio maana nikakuuliza, nilijua bado unaendelea ili utusaidie.
mimi habari za upashikuna nimeacha, na wakati mwingine nafanya kwa ajili ya kuwasaidia watu tu, ila kutokana na huyo mliosema anasumbua, nataka kumkanya,
Unamaanisha utatusaidia, si ndio?
ndiyo nitawasaidia,
Tutashukuru sana. And I say tumehangaika sana. Tumepita kila sehemu na tumekosa msaada.
ila angalizo, chungeni vinywa vyenu viwe na kituo na hekima iwe funguo. Haya maneno maneno mengi tutakuja kujivua nguo. Tuweni wasiri tuweze kulifanikisha hili jambo. Naeleweka vizuri?
Tumekuelewa. Tutajitahidi, tutatunza hiyo siri.
Huu ulimwengu kwenu uwe kama chuo.
Sawa.
Eh? Huu uchawi umeupata wapi kwenye familia hii wewe? Sisi sio wachawi, wewe mbona uko hivi? Kwani mambo hayo umeyapata wapi wewe? Eh? Yaani mtoto umekuwa kama sijui hujazaliwa na binadamu. La! Na jina la Ibilisi wewe ni shetani. Eh? Haya maisha gani haya? Wewe unakuwa na maisha tofauti ya ajabu kabisa. La! Hiyo ni hasara kabisa hii. Yaani kwa kweli unajuta hata kuzaa kwenyewe. Jamani, hivyo wenzangu wamezaa kama nilivyozaa mimi. La! Mbona haya matatizo jamani, kama mtoto nimemuomba mimi.
Huyo Ibilisi, huyo huyo Ibilisi, huyo huyo Ibilisi. Kiumbe hiki cha ajabu hakijawahi tokea, ukikikuta mtaani lazima utakikimbia. Kiumbe hiki noma hakitabiriki, kwanza kivae nguo yezake kuvaa kaniki. Kiumbe hiki bwana kinakera sana, akisapoti mema yezake kusapotilana. Ana nguvu sana, ana uwezo jama, ugomvi kidogo lazima watu watauana. Ibilisi maluhuni, Mola kashamlani, isiyo rafiki mwema atakuweka mashakani. Kwanza ukimuona fulu kichefuchefu, hapendi kuvaa viatu yezake kutembea peku.